Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha hivi leo uwepo wa jeshi la Rwanda huko Goma ambako waasi wa M23 wamedai kuuteka mji huo. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema vikosi vya DRC vinapambana kuzuia janga na mauaji, huku akitoa wito kwa wakazi wa Goma kusalia majumbani mwao na kutojihusisha na vitendo vya uharibifu wa mali na uporaji. Mapema leo waasi wa M23 wameingia katikati mwa mji huo ambako hali bado ni tete, huku maelfu ya wafungwa wakiarifiwa kutoroka katika gereza moja huko Goma. Jeshi la Kongo lililopo kwenye mlima Goma limevurumisha makombora kuelekea kwenye ardhi ya Rwanda. Msemaji wa jeshi la Rwanda Ronald Rwivanga amesema raia watano wa Rwanda wameuawa na wengine 25 wamejeruhiwa vibaya huko Gisenyi, eneo linalopakana na Kongo. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amelaani uvamizi wa M23 huko Goma.
En Afrique, dans la région des Grands Lacs,
Barani Afrika, katika eneo la Maziwa Makuu, mapigano yanapamba moto. Wakati Goma ikijiandaa kutekwa, Ufaransa inadhihirisha mshikamano wake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuheshimiwa kwa eneo lake. Ufaransa inalaani vikali mashambulizi yanayoongozwa na M23 inayoungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda, vikosi ambavyo vimesababisha vifo vya walinda amani sita, huku maelfu ya raia wakiyahama makazi yao. Ni lazima mapigano yasitishwe na mazungumzo yaanzishwe tena.
Doivent cesser et le dialogue doit reprendre.
Juhudi za kimataifa na kikanda za kuutafutia suluhu mzozo huo zinaendelea. Jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliujadili mzozo huo huku mkutano wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ukitarajiwa kufanyika siku ya Jumatano. Berlin. Ujerumani imesema watu wa Palestina hawapaswi kuhamishwa kutoka ukanda wa Gaza na kwamba eneo hilo halitakiwi kukaliwa au kutawaliwa tena na Israel. Kauli hiyo imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani ambayo inaakisi pia msimamo wa Umoja wa Ulaya, nchi za Kiarabu na hata Umoja wa Mataifa. Haya yanajiri baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuyataka mataifa ya Jordan na Misri kuwapokea wakimbizi wa Kipalestina kutokana na uharibifu wa miezi 15 ya vita huko Gaza. Kiongozi wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas na kundi la Hamas wameapa kukaidi mapendekezo yoyote ya kuwaondoa Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Brussels. Umoja wa Ulaya umeidhinisha mpango wa kuendeleza vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo walifikia uamuzi huo walipokutana leo mjini Brussels, Ubelgiji. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema hatua hii itaendelea kuinyima Moscow mapato ya kufadhili vita vyake nchini Ukraine. Hata hivyo, kulikuwa na wasiwasi kwamba Hungary ingelipinga hatua hiyo, lakini taarifa zimeeleza kwamba waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban alifikia makubaliano na wenzake wa Ulaya na kuamua kuunga mkono mpango huo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Nairobi. Karibu wanawake 200 waliuawa nchini Kenya mwaka jana katika matukio ya ukatili wa kijinsia. Idadi hii ambayo ni karibu mara mbili ya ile ya mwaka uliopita imetolewa na makundi yanayofuatilia vitendo hivyo. Ripoti ya kila mwaka ya kundi linalopambana na vitendo vya kuwanyamazisha wanawake kwa ushirikiano na kampuni ya data ya Odipo Dev iligundua kuwa wanawake 170 waliuawa mwaka jana kutoka 95 mwaka uliopita. Mtafiti mkuu wa kundi hilo Patricia Andago amesema mwaka 2024 ulikuwa mwaka mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa wanawake wa nchi ya Kenya, na kwa bahati mbaya hakuna dalili zozote zinazoashiria kuwa vitendo hivyo vitapungua. Warsaw. Viongozi mbalimbali wa ulimwengu wamehudhuria hivi leo kumbukumbu ya miaka 80 tangu kukombolewa kwa iliyokuwa kambi kubwa ya mateso ya Auschwitz iliyotumiwa na utawala wa Kinazi kufanya mauaji halaiki dhidi ya Wayahudi wakati wa vita vya pili vya dunia, mauaji yanayofahamika kama Holocaust. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier, Kansela Olaf Scholz, Mfalme Charles wa Uingereza, Mfalme Felipe wa sita wa Uhispania, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa walihudhuria maadhimisho hayo huku wakitoa wito wa kudumisha ulinzi na kukabiliana na vitendo vya chuki dhidi ya jamii ya Wayahudi.
Watu waliosalimika katika mauaji hayo wamekuwa sehemu kubwa ya maadhimisho yaliyofanyika leo katika kambi huko Poland. Kambi ya Auschwitz ilikombolewa Januari 27 mwaka 1945 na wanajeshi wa Kisovieti. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali yazidi kuzorota baada ya milipuko ya mizinga kuutikisa mji huo. Je, hali hii inaashiria nini na je, nini kinaweza kufanyika?
Kimsingi ni kwamba bado juhudi zinatakiwa zichukuliwe na haswa Kagame aambiwe ukweli juu ya hili. Unajua analelewa lelewa, aambiwe ukweli kwamba unaivamia Kongo.
Kana sikusikia kwa kina. Na Ujerumani imesema watu wa Palestina hawapaswi kuondolewa katika ukanda wa Gaza baada ya Rais Donald Trump kuzitolea wito nchi za Kiarabu kuwachukua wakimbizi wa Palestina. Mimi ni Lilian Mtono. Tunaanzia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Milipuko ya mizinga imeutikisa mji wa Goma saa chache baada ya wanajeshi wa Rwanda na wapiganaji kutoka kwenye kundi la waasi la M23 kuingia mji mkuu huo wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuhusu mgogoro mkubwa unaolinyemelea eneo hilo. Zaidi ni kutoka kwa Iddi Ssessanga.
Mpaka kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo karibu na mji wa Goma umefungwa leo kulingana na duru za ubalozi wa Umoja wa Ulaya na mashahidi, saa chache baada ya waasi wa M23 na wanajeshi wa Rwanda kuingia mjini humo. Rwanda imekana kuhusika licha ya ripoti za kuaminika kutoka Umoja wa Mataifa kuonyesha kuwa ilikuwa inawaunga mkono waasi wa M23. Waasi pia wameufunga uwanja wa ndege wa Goma na kuchukua udhibiti wa kituo cha redio cha serikali kilichokuwa kikiendelea kucheza mziki. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa Bintou Keita alikiambia kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumapili usiku kwamba walikuwa wamekwama baada ya uwanja wa ndege na barabara zote kufungwa.
Today, despite ongoing MONUSCO support to
Leo licha ya msaada kwa FARDC, M23 na vikosi vya Rwanda vilivamia Munigi nje ya Goma na kusababisha hofu miongoni mwa wakazi.
and Rwandan forces penetrate captured in the causing mass
Barabara zimefungwa na uwanja wa ndege hauwezi kutumika kwa uokoaji au misaada. M23 imetangaza anga ya Goma imefungwa. Tumekwama.
In other words, we are trapped.
Asubuhi ya leo kumeripotiwa kuwa maelfu ya wafungwa wametoroka baada ya jela kuu ya Goma kuvunjwa. Baadhi ya wanajeshi wa Kongo walijisalimisha kwa vikosi vya ulinzi vya Umoja wa Mataifa baada ya sharti la waasi wa M23, huku wengine wakikimbia kwa mashua kuvuka ziwa Kivu kuelekea Bukavu. Wengi wa wapiganaji wa kigeni kutoka Romania na Bulgaria waliokuwa wakipigania upande wa jeshi la Kongo walifanikiwa kuondoka Goma katika dakika za mwisho, baadhi yao wakikabidhi silaha zao kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa. Waasi wa M23 sasa wanafanya msako katika nyumba na hoteli kutafuta wanajeshi waliojificha huko. Goma iko gizani kwa sababu mapigano yameharibu njia kuu ya umeme. Tangu Januari, vita vimewahamisha watu 400,000 kutoka kwenye vijiji vyao. Karibu nusu ya idadi ya watu wa Kivu Kaskazini sasa wanaishi na familia za wahisani au katika makambi. Kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda ni mojawapo ya makundi zaidi ya 100 yanayoshindania rasilimali za mkoa wa Kivu Kaskazini wenye utajiri wa madini katika mzozo wa miongo kadhaa. Kwa mujibu wa serikali ya Kongo na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, waasi walichukua udhibiti wa mji wa Goma kwa muda mnamo 2012 na walijitokeza tena mwishoni mwa 2021 kwa msaada mkubwa wa Rwanda, ingawa Rwanda inakanusha kuwasaidia. Wachambuzi wametahadharisha kwamba kuzidi kwa uhasama kunaweza kuendelea kusababisha machafuko katika eneo hilo ambalo tayari linakabiliwa na moja ya majanga makubwa zaidi ya kibinadamu duniani na zaidi ya watu milioni 6 wakiwa wameshuhudia uhamishwaji.
Shukrani sana Iddi Ssessanga kwa ripoti hiyo. Msikilizaji, basi baada ya kusikia hayo yanayoendelea huko, sasa tuungane na mchambuzi wa masuala ya siasa aliyoko nchini Tanzania, Marcel Hamdun, na anaofuatilia mzozo huu. Na kwanza nilimuuliza hayo yanayoendelea huko yanaashiria nini?
Bila shaka mji wa Goma umetekwa na taarifa ni rasmi sasa kutoka watu wa M23, lakini pia hata serikali kwa namna fulani kupitia vyanzo mbalimbali, na hali pale ni matata sana, na baada ya hili hitimisho la kutekwa kwa miji midogo midogo kwa siku mbili zilizopita au tatu, na mapigano makali kuripotiwa, lakini pia kuuliwa kwa gavana wa kijeshi wa Goma, kwa ujumla nafikiri hali si nzuri.
Kwa ujumla haya yote yanaipeleka wapi vita hii ambayo imedumu kwa muda mrefu sana katika eneo la mashariki mwa Kongo?
Bila shaka inaelekea kwenye hatua mbaya zaidi, kwa sababu sasa hivi ni kwamba mataifa ya Afrika Mashariki yanaonekana kutetemaa juu ya jambo hili, japokuwa yalikuwa yanaheshimu baadhi ya serikali ambao au watu wanaohusika na mambo haya, lakini sasa inaonekana wanaanza kuwa waziwazi. Kwa mfano, nimemsikia rais wa Kenya akitetemaa juu ya jambo hili, na bila shaka kwa maelezo yake ni kwamba ametoa msimamo wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, jambo ambalo ni la hatari. Na katika mgogoro huu dhahiri serikali ya Kigali nayo kwa namna moja au nyingine inaonekana kukiri kuhusika na mgogoro huu kwa kisingizio cha hali ya mambo ndani ya nchi ya Kongo kuhusiana na Banyamulenge, usalama wao na kadhalika na kadhalika.
Na unapoizungumzia hatari hii unamaanisha nini hasa?
Namaanisha pengine watalazimika, pengine Tanzania itatoka kupeleka askari, Uganda itatoka kupeleka askari, Kenya itatoka kupeleka askari, na hali hii itafanya jambo hili kuwa baya zaidi, na serikali ya Kigali bila shaka itachukua hatua, maana itatengwa katika hili, zitakuja fitina nyingi, na kile kilichokuwa kinaonekana kwenda vizuri sasa hivi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na mifumo mingine iliyokuwa imeandaliwa, itifaki chungu mzima, huenda yakaribika kwa utaratibu huu.
Na kukamatwa kwa mji wa Goma, unadhani kunaonyesha kwamba sasa jeshi la Kongo limesalimu amri kwa hawa waasi wa M23 ama nini?
Si swala la kusalimu amri, kwa sababu si mara ya kwanza kukamatwa, lakini ni kuzidiwa nguvu. Na kuzidiwa nguvu kunatokana na jeshi la Kongo kufikiri kwamba linapigana na waasi ambao silaha zao ni za kawaida, lakini kinachoonekana, upiganaji unaonekana sasa ni wa jeshi, sio tena vikundi vya majambazi. Kwa hiyo kunaweza kutangazwa jambo la hatari katika hili jambo, kwa sababu sasa ni serikali ya Kigali na serikali ya Kinshasa ndio zinazopigana.
Tumesikia Rais William Ruto wa Kenya ameitisha mkutano wa kusuluhisha hili. Unadhani linaweza likaleta suluhu sasa kwa kuangazia mazungumzo ambayo yamefanyika Nairobi wakati fulani, lakini pia Angola wakati fulani, na hayakuleta suluhu yoyote?
Sioni kama linaweza kuja kuleta suluhu kwa sasa, kwa sababu serikali ya Kigali imeshaamua kupigana na haimsikilizi yeyote. Na majuzi alisema Rais Kagame kwamba waache unafiki, jumuiya ya kimataifa iache unafiki na kujifanya yaoni anailaumu Rwanda tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba huyu mtu hayuko tayari tena kwa suluhu, lakini yuko tayari kwa vita. Ni hatua mbili tofauti.
Na Tshisekedi inasemekana kwamba amehususia hata huo mkutano wenyewe ulioitishwa Nairobi, na kulingana na msemaji wake, Kongo bado inaendelea kutegemea suluhu ya upatanishi wa Angola. Mbona haina matumaini na huu ambao umeitishwa Nairobi?
Nafikiri hilo ni jambo la wazi anasema, kwa sababu imeonekana mwanzoni, na ndio maana walipokwenda askari wa Kenya baadaye watu wa Kongo walishawishi waondoke, ilipokwenda jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki waondoke, kwa sababu walikuwa wanaonekana waunga mkono Banyamulenge ambao kwa kiasi kikubwa wanajulikana kuunga mkono na serikali ya Kigali. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio sababu kubwa ambayo inamfanya Tshisekedi akatae usuluhishi huu unaosimamiwa na William Ruto.
Baada ya haya yote, unadhani nini kitaendelea?
Mimi nafikiri kuna baadhi ya mataifa kama Tanzania watalazimika kujitosa sasa kindakindaki kufanya suluhu hii. Moja ni kwa sababu ni nchi ambayo inakubalika, lakini vile vile na nguvu za kijeshi zinazotosha kudhibiti hali ya mambo. Lakini tatu, waasi wa M23 wanaogopa sana askari wa Tanzania, ndio ukweli. Lakini hoja haiwi hiyo, kwa sababu inawezekana kwamba sasa Kagame kama kutumia nguvu kubwa, kwa hiyo inaweza kusababisha pengine jambo hili lisipofanya uangalifu. Lakini kimsingi ni kwamba bado juhudi zinatakiwa zichukuliwe na haswa Kagame aambiwe ukweli juu ya hili. Unajua analelewa lelewa, aambiwe ukweli kwamba unaivamia Kongo. Nikubaliani na hatua za Kagame, zitoe jeshi la pamoja kwenda kumaliza jambo hili kama hataki suluhu ya mazungumzo.
Ni Marcel Hamdun huyu alipozungumza nami, ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka nchini Tanzania, alipozungumza nami kuhusiana na hayo yanayojitokeza huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Endelea kuwa nasi msikilizaji, tutaendelea kukujuza mengi.
DW tunavuma kwa kishindo.